Alini provoke, lakini ningeweza kujizuia zaidi kwa busara, nikaondoka bila kumjibu lolote, hata kama sikumtukana, lakini kwa umri, kwa hadhi ya uraisi, nilipaswa niwe na busara zaidi ya niliyoitumia. Nikamtafuta jioni, sikumpata. Jana kama nilivyowaambia, hali yangu haikuwa timamu kidogo, flu kali na kifua kimenibana, lakini usiku nikajikaza, kaambia Hersi, twende kumuona Mheshimiwa Rais. Mimi ni mdogo kwake na kwa nafasi ya urais, na mimi niko katika mpira muda mrefu, tumefanya kazi muda mrefu, na bahati nzuri mimi ni sehemu ya familia na mkewe. Nikasema neno moja ambalo waungwana hulisema wakati wote wanapoteleza. Rais, nimekuja kwa kujibu vile au kujibizana mimi na wewe nilikosea. I'm sorry. Mimi ni mdogo wako, mimi ni kama mwanao. No matter labda wewe ndio ulioanza, lakini kukujibu tu hata kama ulinianza nilikosea. I'm sorry, my president of football. Nimeomba radhi kiungwana, na kwa leo nikasema niseme ili kuomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaona kujibu kule nilikosea, na mimi niseme nilikosea. I'm sorry guys, I'm sorry football. Mimi ni binadamu, unaweza ukakaa kwenye mpira miaka mingi nilokaa hii, halafu usikosee hata kidogo, basi utakuwa wewe ni malaika. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari, kwa namna yoyote ile ambao kwa tukio la juzi mlihisi nimekosea, hasa waandishi wa michezo, basi I'm sorry. Football ya Tanzania ili iendelee kubaki salama, kuna wakati lazima mambo kama hayo yajitokeze. Hoja yangu yasikuzwe katika lengo la matusi. Hii ni kuharibu sana, sio sawa hata kidogo, na inatengenezwa stori kubwa ya kukumbusha alifanya hiki nini, niliwahi kufanya shekhe. Msifike mahali ambapo hata wale maana unajua kwa kila wakati unamzungumza mtu huyo huyo tu huyo huyo, watu wanaweza kwani kafanya nini? Mimi sijawahi kutembea na mke wa mtu, ndugu zangu. Nawaambia wallahi sijawahi, wallahi sijawahi. Labda kama sijajua kama alikuwa mke wa mtu, sijawahi. You never know, ya Mungu bwana, hujui binadamu unatembea tembea huko na watu wengine wa siri, lakini sijawahi. Sasa wapi tumekuana? Unajua mimi nilikuana na Kitenge. Tuna sababu, kwa sababu mimi na huyu ni ndugu, tunakutana huku, tunakutana huku. Kwa hiyo ni rahisi kuna wakati wewe mimi na hatuna connection hata ya kukutana anywhere. Hatujawahi hata kukutana, tunagombania nini? Yaani tunagombana mimi na Kitenge, mimi tunakutana. Mimi na Shafi tunakutana. Mimi si na kina Edo tunakaa usiku. Hawa ni rahisi kukwana nao. Mtakuwa mnadaiana, mtakuwa mmechukuliana, mtakuwa mnafanyana hiki, mtakuwa mmeoneana kawivu kidogo, kwa nini Kitenge kaenda Uingereza mimi sikwenda mwaka mzima? Ni rahisi, lakini mimi na wewe hatuna hata tone la connection. Unanigopo ya nini shekhe? Ya nini? Maana kuna watu wanasema nyinyi mna bifu lenu. Sina, simjui bifu. Sasa unakuwa na bifu mtu ujua ni naye. Wallahi alazim, wallahi alazim. Hakuna mahali mwe hata kukutana, tukikutana studio bwana kanita nimeenda FM. Sasa tunagombania nini? Mpaka unasema hivi. Mimi kwa mfano leo nikienda mahakamani akathibitishe mimi nilitukana, anao ushahidi. Lakini mimi nikafikiria, mimi sijawahi kumshtaki mtu duniani. Sijawahi katika maisha yangu, sijawahi kwenda polisi wala mahakamani kushtaki eti mimi nashtaki nimepigwa au nimedhulumiwa au nimetukanwa. Siwezi.
Sio hulka. Kwa sina.